Taarifa ambazo nilizokuwa nazo ni kwamba Feitoto mezani kwake alikuwa na mikataba miwili ya Simba. Alikuwa na mkataba wa Mangungu, alikuwa na mkataba wa Mo Dewji. Mikataba hii miwili. Lakini tajiri nadhani mnaweza mkajiongeza mkaelewa, sio vitu vyote naweza nikavitaja direct. Ndio maana mnasikia mara bonus hazipo mara nini, lazima mjiulize bonus zinakosa vipi wakati tajiri yupo. Kwa akili ya kujiongeza utakuwa unaelewa ni nini ambacho namaanisha. Tajiri ni kama upande mguu sawa. Nadhani mnaelewa guys, haitaki kumaliza kila kitu. Kwa hiyo ishu ya Fei kwenda Simba ilistaki kwa namna hiyo kwamba hakukuwa tena na maelewano kama ilivyokuwa mwanzo. Ni kweli Simba wamekuwa wakimhitaji Feitoto kwa muda mrefu sana, wamekuwa wanamhitaji Feitoto kwa muda mrefu sana, na niliona watu wengi sana walinyambulisha nilivyoposti kwamba kijana ameamua kujiunga na Yanga, anatumia mguu wa kulia, anapiga mashuti. Lakini nadhani nilikuja kuwaelezea kwamba nilikuwa namzungumzia Mohamed Doumbia, ndo mtu ambaye nilikuwa namzungumzia kwamba anatumia zaidi mguu wa kulia, anashuti, kwa hiyo mtarajia assist na magoli. Watu wengi niliona wamenyumbulisha kwamba Feitoto amesaini Yanga na nini, ni historia ambazo niliziona, lakini cha uhakika ni kwamba Yanga na Simba walikuwa kwenye vita kubwa sana ya kuweza kumwania Faisal Salum Abdallah, lakini so far ninavyozungumza Feitoto, kwa habari ambazo ni za uhakika na watu wengi sana mnataka kuzisikia, Feitoto bado hajasaini Yanga, Feitoto bado hajasaini Simba. Na Yanga ni kweli wanamhitaji, lakini pia Simba wanamhitaji, lakini Simba changamoto kama nilivyokuambia ya kiuongozi. Feitoto ana mikataba miwili ya Simba, ana mkataba wa Mangungu, ana mkataba wa Mo Dewji. Hii nenda kamuulize mwanahabari unayemwamini, kiongozi unayemwamini, atakwambia hichi ambacho ninakwambia. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna misunderstanding kati ya upande wa Mangungu na upande wa tajiri Mo Dewji. Kama kutakuwa kuna update zozote kuhusiana na Feitoto ndani ya hizi siku mbili tatu, and then kila kitu nitaweza kuja kuambia. Kwenye ishu ya usajili wa Yanga na Stephane Aziz Ki, ndio ishu ambayo nilihitaji pia kuizungumzia. Stephane Aziz Ki ni moja kati ya wachezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Yanga. Ishu yake jinsi ilivyokuwa ni kwamba alijiunga na klabu ya Wydad Casablanca kwa mkopo wa muda mfupi wenye option ya kununuliwa moja kwa moja kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7. Stephane Aziz Ki alihitajika na Wydad kwa sababu alikuwa anafanya usajili wa haraka kuelekea FIFA Club World Cup kama ambavyo vilabu vingi sana vimefanya. Wydad pia unaweza kuona walimchukua Nurdin Amrabat, ni mchezaji ambaye pia walimpa mkataba wa muda mfupi kuhakikisha kwamba ana participate kwenye michuano ya FIFA Club World Cup, lakini option iliyokuwepo kwa Stephane Aziz Ki ni kwamba tunakusign kwa mkataba wa mkopo wa muda mfupi ambao una option ya kulipa dola bilioni 1.7 kabla ya tarehe 10 mwezi wa 7. Kama hawatoridhishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki, means watamrudisha Stephane Aziz Ki and then watalipa compensation ya mkopo ambao wamemchukua kwa muda mfupi. Kwa hiyo possibility kubwa sana ni kusubiri kuona tarehe 10 ni nini ambacho kitatokea. Hichi ambacho kinazungumzwa sasa hivi, inawezekana hata viongozi wa Yanga hawajui, inawezekana hata viongozi wa Wydad ndio wanaojua zaidi, kwa sababu wao wataingiza mzigo au Stephane Aziz Ki atarudi hapa Tanzania. Kwa hiyo mzee, issue ya Feitoto bado hajasaini timu yoyote. Trust me, chini unazosikia ni swaga, sijui Fei kasaini Simba, sijui kasaini wapi, ni uongo mtupu. Fei Toto bado hajasaini Yanga, Feitoto bado hajasaini Simba. Ile time akisaini tu Feitoto mtajua tu. Na msimu uliopita niliwaambia kuhusiana na issue ya Chama kujoin Yanga, watu wengi walikuwa na mambo kibao, lakini mwisho Wa siku mlikuja kujionea ni nini ambacho kio hajasaini mkataba sehemu yoyote, sio Simba wala Yanga. Kwa hiyo iko hivyo. Huyu anazungumzia ishu ya Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua alishaongeza mkataba wa miaka 2 na Yanga. Alishasaini mkataba wa miaka 2 na Yanga. Alisaini kabla ya rais wa Yanga kwenda Marekani, na yeye na Maxi Mpia Nzengeli. Simba wametema wangapi? Okay, issue ya na kuhusiana na ishu ya Simba, kuna kitu ambacho viongozi wa Simba walijifunza kwa siku za hivi karibuni baada ya kuwa wanavunja mikataba ya wachezaji kwa kutumia pesa nyingi sana. Viongozi wa Simba walijifunza kitu kuanzia dirisha kubwa lile lililopita. Sasa hivi mikataba wanayoitoa ni mkataba wa mwaka mmoja wenye option ya kuongeza mwingine. Yaani Simba wanatoa mkataba wa mwaka mmoja kwa wachezaji wote ambao unawaona, wanatoa option ya mkataba mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwingine endapo watashawishika na performance ya mchezaji. Kwa mfano nitawaambia, wakati Miquissone anarejea kutoka Al Ahly, alichokifanya ni kusaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza mwingine endapo Simba wataridhika na kiwango chake. Kwa hiyo Simba wanaepukana na ishu za kuvunja mikataba wachezaji na kuwalipa pesa nyingi ili kuwaacha. Kwa hiyo ukisikia Debora Fernandez anaachwa, ukisikia sio Kejefa anaachwa, sio ukisikia Mutale sio anaachwa, ni wachezaji ambao wataondoka pasipo kupata chochote, wataondoka kama free agent, kwa sababu mikataba aliyopewa ni ya mwaka mmoja yenye option ya kuongeza mwingine. Ndio pale Simba walijaribu kuwa smart, ndio maana mkataba wa Miquissone ilikuwa ni rahisi kuweza kuuvunja, kwa sababu naye mkataba wa mwaka mmoja umeutumikia, huu wa pili hatujaridhika na kiwango chako, wewe ondoka. Kwa hiyo ndiyo kitu ambayo sasa hivi Simba wanafanya. Kwa hiyo hao wachezaji wote unaowaona kwenye klabu ya Simba mikataba yao imesimama hivyo. Vipi kuhusu Arthur Bada na Soa? Arthur Bada na Soa walikuwa kwenye mazungumzo na Yanga. Possibly ni wachezaji ambao wana Yanga wengi sana wanatarajia kuwaona, lakini mpaka jana sikuwa na taarifa za wao kuweza kumalizana na Yanga, na taarifa nilizokuwa nazo jana, Yanga walituma mwakilishi wake alikuwa Cote d'Ivoire kuweza kufanya mazungumzo ya mwisho na Celestin Ecua, mshambuliaji wa Zoman FC ambaye alikuwa ASEC Mimosas kwa mkopo kwa maana ya msimu uliopita, na alimaliza kama top scorer wa pili kwenye ligi ya Cote d'Ivoire. Kwa hiyo miongoni mwa wachezaji ambao tunatarajia anytime wanaweza wakamalizana na Yanga kama kila kitu kitakuwa kimekamilika siku ya jana, basi ni Celestin Ecua. Celestin Ecua, moja kati ya washambuliaji wenye uwezo mkubwa sana wa kufunga magoli, na ni kwa sababu Kennedy Musonda Yanga wanakwenda kuachana naye, na kama wanaachana na Kennedy Musonda wanahitaji kupata proper replacement. I think Celestin Ecua ni proper replacement ya Kennedy Musonda kwa sababu Ecua naturally sio number 9, sio a boxman. Ecua sio Soa, Ecua sio Mukwala, Ecua ni a center forward au tunasema ni kitaalamu tunasema ni sekunda punta, sekunda punta Waitaliano wanasema hivyo. Kama unacheza na 442 ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama mshambuliaji wa pili nyuma ya mshambuliaji wa mwisho, kama ambavyo ulikuwa unaona ile partnership labda ya Lyanga na nani huyu George Mpole, George Mpole na Lyanga kipindi wakiwa Geita walikuwa wanacheza na washambuliaji wawili. Kwa hiyo Ecua ni kama mshambuliaji wa pili, lakini unaweza ukamtumia pia zaidi pembeni. Kwa hiyo kama unavyomuona Kennedy Musonda kwamba si aina mshambuliaji ambaye atasimama mbele kama mshambuliaji kinara, lakini mtu ambaye anaenjoy zaidi kutokea pembeni au acheze kama mshambuliaji wa pili. Ndivyo ilivyokuwa kwa Ecua. Kwa hiyo Yanga wanamuona Ecua kama replacement sahihi ya Kennedy Musonda ambaye amekuwa na wakati mgumu sana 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 sana. Vipi kuhusu kocha mpya wa Yanga?
Kwa taarifa ambazo ninazo, niwe mkweli, hizi siku tatu nne sijafuatilia ishu ya kocha mpya wa Yanga, lakini taarifa nilizokuwa nazo wiki iliyopita, Yanga pia walikuwa wanaendelea mazungumzo na Roland Mokwena, lakini so far sijui kama wamekamilisha dili lake au bado. Ninaombeni sana kwenye ishu ya kocha, mnipe muda and then nitawapa majibu at any time nitakapokuwa nimepata majibu ya uhakika na yanayoeleweka. Vipi kuhusiana na Chama? Chama naye alisaini mkataba wa mwaka mmoja wenye option ya kuongeza mwingine, kwa hiyo inabaki kwa Yanga kama wanaachana naye hawa waachani naye, lakini possibility ya Chama kubaki Yanga ni 0.1, yani hata 1% haifiki. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Maisha ya Chama na Yanga ni madogo sana, na sio Chama tu, sio Chama tu, even hata Duke Abuya yupo kwenye listi ya wachezaji ambao wanaweza kuachwa na Yanga. Duke Abuya, kwa sababu Yanga wamemsaini mtu anaitwa Mohamed Doumbia ambaye pia anacheza position ya Duke Oga Abuya. So kitakachotokea ni Yanga kubadilisha maamuzi yao baada ya performance ya Duke Oga Abuya, lakini kwa mpango ambao ulikuwepo, kwa taarifa nilizokuwa nazo za chini za kufukunyua, Duke naye alikuwa kwenye listi ya wachezaji watakaoachwa na Yanga. Dennis Nkane ni miongoni mwa wachezaji ambao wataachwa na Yanga, lakini pia yule golikipa anaitwa yule golikipa wa Yanga yule mzawa yule alitoka Singida, Khomeini Abubakari, pia naye yuko kwenye listi ya wachezaji watakaoachwa. Kennedy Musonda yupo kwenye listi ambayo itaachwa. Khalid Aucho walikuwa na Yanga hawajakubaliana kuhusiana na mkataba mpya, kwa sababu Khalid alikuwa anahitaji pesa nyingi sana ambayo Yanga wasingeweza kuitoa. Mudathiri haya basi, Yanga wako kwenye mazungumzo ya mkataba mpya, lakini pia unamzungumzia mtu kama Dickson Job ambaye pia naye washakubaliana, lakini bado Yanga hawajasaini mkataba na Job. Possibly atabaki na atasaini mkataba mpya kuelekea msimu ujao. Mchezaji mwingine ambaye umeuliza ni nani, vipi Mzize? Asilimia ya Mzize kwenda Zamalek ni 99.99, ingawa hapa katikati nasikia kuna ofa imetoka Bundesliga, lakini Clement Mzize kubaki Yanga ni sawasawa na ngamia ni rahisi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko Mzize kubaki Yanga. Huyu anauliza kuhusiana na nani? Ngoja ninywe maji hapa. Bana, niambieni bana. Vipi kuhusiana na Ikangalombo? Ikangalombo naye yuko kwenye listi ya wachezaji wanaoachwa na Yanga. Yanga hawako impressed na Ikangalombo, na taarifa nilizokuwa nazo last month ni kwamba anaweza kutolewa kwa mkopo au akaachwa mazima, lakini mchezaji ambaye ataondoka Yanga mwishoni mwa msimu huu. Kuna mchezaji Soa anakuja Yanga. Dili la Soa na Yanga bado halijakamilika. Dili la Soa na Yanga bado halijakamilika. Aziz Ki vipi? Nishazungumzia issue ya Aziz Ki kwamba kuna possibility ya yeye kurudi. Huyu anasema vipi kuhusiana na Diarra? Diarra bado ni mchezaji wa Yanga. Huyu anasema wewe mshabiki wa timu gani? Swali gumu sana, lakini ni swali jepesi kwa sababu chama langu mimi ni limeshuka daraja. Mimi ni shabiki wa Kagera Sugar, lakini mimi ni shabiki wa Manchester United. Hizo nyingine mnanipa tu. Pacome bado ni mwananchi mpaka 2027. Huyu anasema Msindo kaka, yes, Pascal Msindo pia yupo kwenye listi ya wachezaji wanaohitajika na Yanga. Yeah, Pascal Msindo. Nadhani umeuliza kitu kizuri sana. Vipi kuhusu Dube? Dube bado ni mchezaji wa Yanga, hayuko kwenye listi ya kuachwa. Wanaoachwa Simba jamani. Unajua sasa issue ni kwamba Fadlu ameomba ku take control ya usajili wa Simba kwa 90%. 90% Fadlu ndo atasajili, na yeye ndo atakaye suggest ni watu gani ambao wanaondoka Simba na ni watu gani ambao Wanaingia. Kwa hiyo so far hatujapata listi ya moja kwa moja ni wachezaji gani ambao wanaachwa na Simba, lakini tunatarajia maybe Augustine Okrah ni I mean Okejepha ni mchezaji ambaye hana nafasi. Okay, mchezaji ambaye, na hii taarifa kweli nilikuwa nimesahau, hali ya Fabrice Ngoma kuendelea kubaki Simba ni imebadilika. Viongozi wa Simba walikuwa na mpango wa kumuongezea Fabrice Ngoma mkataba, lakini baada ya kile kilichotokea kwenye dabi kuelekea dabi, Fabrice Ngoma kubaki Simba asilimia zake ni ndogo sana, kwa sababu baadhi ya watu wanaamini Fabrice Ngoma amekuwa anaongoza migomo kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo nafasi ya Fabrice Ngoma kubaki Simba mwishoni mwa msimu ni ndogo sana. Ni ndogo sana. Vipi kuhusu ASEC Mimosas? Je, bado eh? Naomba namba 9 wa ASEC. Nimeshaizungumzia. Yakuba Sonye, I see you my brother, you good. Vipi kuhusu Sila uncle? Jibril Sila anaondoka Tanzania. Hana ofa ya Yanga, hana ofa ya timu nyingine Tanzania. Anaondoka. Alikuwa na ofa ya STF akaikataa. Kwa hiyo sijajua anaelekea nchi gani, lakini kwa mujibu wa wakala wake ni kwamba anaondoka Tanzania. Mayele vipi tena? Unajua anarudi Tanzania. Vipi kuhusu Keita wa TP Mazembe fullback? Okay, sawa. Fabrice unakubali Keita, anaulizia sana kuhusiana na Keita. Issue ya Keita iko very complicated kidogo. Issue ya Keita iko very complicated. Wakala wa Keita anasumbua kidogo. Wakala wa Keita anasumbua kidogo. Vipi Mpanzu na Yanga? Mpanzu na Yanga tena. Mpanzu ni mchezaji halali wa Simba, ana mkataba. Vipi kuhusu Faisali? Issue ya Faisali nishaizungumzia. Fei bado hajasaini Yanga wala bado hajasaini Simba. Hayo mengine yanayoendelea ni matetesi tu. Usajili wa Man United vipi? Man United wapo huko wanapambana na kina Mbwe.